Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Kuongeza kasi usafiri wa ndani Afrika, tunamulika changamoto sawa na nafasi zinazojitokeza katika usafiri barani. Baadaye bei ya bidhaa za kimsingi zasalia kuwa juu Afrika Kusini, huku mfumuko wa bei ukiimarisha makali. Kisha mstakabali wa kuhamia mfumo wa nishati ya kijani kibichi waning'inia katika mizani ya kuwafikia hitaji la kukidhi mahitaji ya nishati ya Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So dakta, na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashigadi. Je, unatazamia kusafiri nchi gani barani katika siku za hivi karibuni kwa ajili ya biashara au kuzuru? Sasa ripoti ya mwaka huu kuhusu usafiri huru Afrika inaashiria kuwa wasafiri wa Kiafrika wanahitaji visa ili kuingia katika zaidi ya nusu ya nchi za bara, hii ikiwa ni sawa na asilimia 51. Ripoti hiyo ya Benki ya Maendeleo Afrika inadai viwango vya uwazi vilipungua kiasi ndani ya mwaka 2021 kufuatia hatua za serikali za Afrika kubadili kwa muda utaratibu wao wa visa ili kukabili janga la COVID-19. Aidha, ni mataifa matatu Afrika, Ushelisheli, Gambia na Benin ambazo utaingia bila ya kuhitaji visa, huku asilimia 25 ya nchi barani zikikaribisha wageni au wageni wote wa Kiafrika bila ya visa. Kwa upande mwingine, asilimia 24 ya nchi za Kiafrika zinairuhusu baadhi ya wageni wa Afrika kupata visa wanapowasili. Aidha, mataifa yanayotoa visa za kielektroniki yaliongezeka kutoka mataifa 9 mwaka 2016 hadi nchi 24, hii ikiwa ni asilimia 44 mwaka 2021. Na kuangazia zaidi suala hili naungana naye George Msee, mshauri wa masuala ya uhamiaji na mawasiliano, ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya GMM Consulting. Karibu sana katika Mitikasi Leo, George. Mbona inakuwa vigumu wenye pasipoti za Kiafrika kusafiri kuelekea katika mataifa mengine ya kimataifa?
Asante Linus. Nafikiri kwamba shida, kuna mitizamo miwili. Mtizamo wa kwanza ni ule wa uonevu wa kawaida kwamba mataifa ya Kiafrika labda sababu ya shida ambazo za kiuchumi na mambo mengine, kuruhusiwa kusafiri mataifa yale ni shida. Lakini pia kuna mtizamo kwamba sisi kama nchi za Kiafrika mikakati ambayo tumeweka kuhusiana na mambo ya pasipoti zetu si sahihi kabisa, hivi kwamba mtu ambaye sio raia wa nchi fulani anaweza akapata pasipoti ya nchi kama ile. Kwa hiyo kuna mitizamo hiyo miwili ninavyoona mimi.
Naam, je, ni nchi za Kiafrika zinawezaje kurahisisha na kuwa nafuu kusafiri kwa Waafrika wengi barani?
Jambo hilo linahusiana na mambo ya uongozi. Sababu ni sheria tu na sera ambazo wanahitaji kubadilisha. Sidhani kwamba zinahitaji hela, hata ingawa wengine wanatumia ile visa kupata fedha za kigeni, lakini nafikiri viongozi wakubaliana ni mambo ya sera tu, sababu na kubadilisha labda sheria ndio nchi zile ziruhusu mataifa mengine kusafiri bila mahitaji ya visa.
Na George, mahitaji ya usalama na mapato kwa sababu nyingi huwa ndio sababu ambazo zinafanya serikali nyingi kuweka vizuizi vya kusafiri. Je, tufanyaje ili iwe rahisi kwa watu kusafiri lakini tukizingatia usalama na malipo yawe sawa, sio?
Jambo hilo nimelisikia na nakumbuka nikimnukuu aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Bwana Raila Odinga ambaye alisema kwamba mataifa ya Kiafrika ni kama maskini ambao wanafungia umaskini ndani ya nyumba ndo usitoke. Sidhani kwamba mambo ya usalama ama mambo ya uchumi ni changamoto kubwa sana. Ni ile tu nadharia ambayo watu wamekuwa nayo kwamba tukiruhusu watu kutoka nchi fulani labda watakuja na mambo ya ugaidi ama mambo mengine, but mi nafikiri kwamba tukikubaliana kama Afrika bara hili tunaweza tukapitisha tu kwamba Mwafrika asafiri bila mambo mengi.
Na kwa mtazamo wa kutimiza maadili ya soko huru, yani AFCFTA, jukumu gani la utaratibu wa linafaa litimizwe hasa katika mipaka ili kuhakikisha kwamba usafiri unafikiwa? Kwa kifupi zaidi.
Ni kuondoa tu vizingiti kama mambo ya visa ama kwa mfano hata kama utahitaji visa Tuongeze kwamba unaweza uka apply kwa visa ile kwa mtandao na ukaipata. Sio lazima uende kwa ubalozi au kwa ofisi za uhamiaji, unaweza ukapata kwa mtandao tu, hivi kwamba hata kama unahitaji visa unaweza ukaipata kwa urahisi.
Shukran sana George. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mfumuko wa bei nchini Afrika Kusini umefikia asilimia 7.4 mwezi Juni, kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa katika kipindi cha miaka 13. Bei za mafuta na bidhaa za kimsingi kama vile chakula zimepanda mno zikichangiwa na vita vinavyoendelea huko Ukraine. Anajiri huku benki kuu nchini humo ikitazamiwa kutangaza uamuzi wa viwango vya riba Alhamisi hii. Alafu shirika la fedha duniani IMF imeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1 kwa Tanzania. Fedha hizo zitatolewa katika kipindi cha muda wa miezi 40 ili kufufua uchumi wake ambao umekuwa ukitetereka kutokana na vita baina ya Urusi na Ukraine. Aidha, shirika hilo linatarajiwa kutoa dola milioni 152 kwa pamoja hivi karibuni. Alafu zaidi ya watu 200 wameaga dunia kutokana na makali ya baa la njaa mwezi huu kaskazini mashariki mwa Uganda, huku wengine zaidi ya nusu milioni wakikodolea macho njaa. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema asilimia 40 ya watu barani Afrika wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi Afrika inavyoweza kufikia mustakabali wa kuhamia mfumo wa nishati ya kijani kibichi sambamba na kukidhi mahitaji yake ya nishati. Naam, tusonge mbele. Mabadiliko ya tabia nchi yametajwa kama mojawapo ya changamoto kubwa wakati huu. Ili kukabiliana nayo, mataifa duniani kote yamekubali kupunguza wastani wa joto duniani hadi chini ya nyuzi 2. Naam, kulingana na Umoja wa Mataifa, sekta nishati imeorodheshwa kama chanzo cha takriban asilimia 75 ya gesi chafu yenye madhara. Kubadilisha vyanzo vya nishati chafu kama vile makaa ya mawe, gesi na nishati inatokana na mafuta ya kutumia nishati safi kama vile upepo au jua kuonekana njia ya kufikia malengo ya usawa kati ya kiasi cha gesi chafu kinachozalishwa na kile kinachoondolewa kwenye mazingira. Wakosoaji wanasema kuwa mchakato huu unaofahamika kama Race to Zero utakuwa na gharama kubwa mno kwa nchi zinazoendelea ambazo bado zinahitaji nishati ya mafuta ili kuziba upungufu wa nishati ya kuendeleza uchumi wao. Na mawali nimezungumza naye Omar Elmawi ambaye ni mratibu katika kampuni ya Stop EACOP. Nilianza kwa kumuuliza ni vipi Afrika inaweza kuziba pengo lake la nishati huku kukiwa na wito wa kuhamia nishati safi. Tumsikize.
Tatizo kubwa ambalo tunaona ni kwamba watu wanaona hewa ya kawi nzuri ya kijani kama ni shida kwa Afrika kuenda kuinvest. Kwa hivyo kwanza tuone kwamba hii ni fursa nzuri sisi kama bara kuweza kuwekeza katika nishati ambayo inapatikana kwa wingi katika bara zima, na pia kuona zile nafasi ambazo tunaweza kuzitumia. Na pia ni muhimu kwa sababu tumekuwa tukitumia fossil fuels kwa muda mrefu, na kipindi chote hichi bado tuna watu zaidi ya milioni 600 ambao bado hawana nafasi ya kupata umeme.
Je, Afrika inaweza kuchukua nafasi yake kivipi kama mshirika mkuu wa kuweza kuleta mabadiliko ya tabia nchi hitajika duniani na katika swala zima la uchumi wa kijani kibichi?
Hii ni fursa ambayo kwanza tuweze kuitumia ili kuambia wale ambao wamechangia katika hii shida tuliyoko, kwanza wasaidie Afrika kuwekeza katika nishati hizi nzuri mbadala, na mbili, tuweze pia kuja na njia kama kwa mfano sahihi nchi nyingi katika dunia wanakuja na sheria ambayo wanaangalia zile bidhaa zinazotengenezwa, je, kuna hewa ya kaboni ambayo imetoka katika kutengeneza bidhaa hizi? Kwa hivyo kama zinapatikana carbon emissions katika hizo bidhaa, basi kuna nchi ambazo hazichukui bidhaa hizi.
Na baadaye mwakani tunatarajia kongamano la COP27 liweze kufanyika nchini Misri. Kumekuwepo na ahadi za kuweza kufadhili nishati safi barani Afrika. Bara la Afrika linaweza kuhakikisha vipi basi mataifa ya magharibi yanawajibikia swala hili?
Naam, na hii ni fursa kubwa ili sisi kama Afrika tuhakikishe kwamba kwanza sio tu kwamba hii COP27 inafanyika Afrika, bali pia iongezee na kuongelea masuala ya Afrika.
Kwanza itakuwa muhimu sana sisi kama bara, kama kuna nchi ambazo zimeahidi kusaidia Afrika na ulimwengu mzima ili kuondoka katika nishati hizi mbaya, basi tuwataje kwa majina na tuweze ku name and shame them, ili watu wajue kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakitoa ahadi kila uchao, lakini hawajatimiza ahadi hizi. Na pili, tuwe ni watu ambao tunajali vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo sisi kama bara, kama hizi nchi zimekataa kutusaidia, basi sisi pia tuna uwezo wa kusema hatufanyi biashara na wao.
Hayo kando, kwa sehemu kubwa joto kali limetatiza mifumo ya usafiri na kusababisha mto ama moto wa nyika katika maeneo mbalimbali ya magharibi mwa Ulaya. Joto hilo linasababishwa na mazingira ya joto Moroko kaskazini mwa Afrika ambayo pia inakabiliwa na joto kali. Onyo la joto kali limetolewa kote Uingereza. Hii hapa taarifa yake Mwambwene Mwamwaja.
Moto wa nyika unaendelea kushika kasi nchini Ufaransa baada ya siku nyingi zenye joto kali. Wafanyakazi wa dharura walipambana na moto kusini mwa Bordeaux. Ni kazi ngumu na ni hatari. Serikali ya Ufaransa inatuma wazima moto wengine 200 katika eneo hilo. Moto unasababisha uharibifu mkubwa huko Catalonia na maeneo mengine kadhaa ya nchi. Katika vilima karibu na Malaga, eneo kubwa la watalii, kuna unafuu. Hatimaye usiku wa jana, moto uliokuwa ukiwaka tangu Ijumaa ulidhibitiwa. Joto kali linalokadiriwa kufikia nyuzi joto 41 ndani ya wiki hii limewafanya wananchi wengi hapa nchini Uingereza, hususan jijini London, kutafuta namna ya kujipoza na ukali wa joto hilo, kama unavyoona katika medani hii ya Trafalgar ambapo watu wamefika mahali hapa ili kutafuta upepo. Hata hivyo, watu wameshauriwa kubaki nyumbani ili kupunguza madhara yanayotokana na ukali wa joto hilo. Takribani watu 3,000 walihamishwa hapa, sasa wameanza kurejea majumbani.
More and more helicopters came in, so
BBC ilikutana na Ivon na binti yake Charlotte mara tu waliporejea nyumbani baada ya likizo.
we were by the pool for most of the day, and the fire looked as though it was very much under control, with not a lot of smoke at all.
Tulikuwa karibu na bwawa kwa muda wa siku nzima na moto ulionekana kana kwamba ulikuwa umedhibitiwa.
And then later in the afternoon, the smoke just became black smoke very quickly.
Hakukuwa na moshi hata kidogo, na kisha baadaye alasiri moshi mweusi ukapanda kwa haraka.
Pamoja na hali ya ukame nje ya mji, mamlaka zimebaki katika hali ya tahadhari. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, na timu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki zima, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube, wasiliana nami kupitia mtandao wangu wa Twitter @LinusM. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, Mola kiridhia, ekamia dinami ni Linus Mwashigadi.